Maandiko yanasema usimpe nafasi Ibilisi. Usimpe nafasi Ibilisi. Nafasi manake ni kutenda dhambi. Unapofanya dhambi manake Ibilisi ana nafasi kubwa kukuangamiza. Unapokuwa umpi nafasi manake ndio unatembea kwenye utakatifu. Unapotembea kwenye utakatifu manake unatembea na Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anapigwa, wachawi wanapigwa pasipo kujua, kwa sababu tu unatembea kwenye utakatifu. Amen, amen. Ukiwa shagala bagala kuna mambo atakupata kwa sababu tu utembei kwenye utakatifu. Hii silaha ya utakatifu ni ajabu kweli. Silaha ya utakatifu hii yenyewe inafanya kazi bila kukemea. Hii silaha inafanya kazi bila kukemea. Wewe unatembea hivyo washangaa tunakukimbia tu. Wewe unatembea washangaa mapepo yanakimbia. Yaani unatembea tu mapepo yanakimbia. Kwa nini? Ile silaha takatifu inafanya kazi yenyewe. Yaani yenyewe inajitegemea. Yenyewe inajitegemea. Mungu anasema usimguse masihi wangu, wala usizuru nabii zangu, na yeye agusaye nyinyi aigusa mboni ya jicho la Bwana. Hapo ndipo inatimia ile andiko kwamba amesema vita sio vyako bali vita vya Bwana, lakini unatembea kwenye utakatifu. Hapo napigana Mungu sio wewe. Unatembea tu unakuta watu wanalia tu. Watu wanalia tu. Watu wanalia, huyu mchawi sana huyu. Yaani mchawi mzee. Watu wanalia. Uombi wala wakemei. Nini? Unatembea kwenye utakatifu.